Wakikutana siku ya kwanza ya juma wanaabudu miungu yao, walikuwa wanaabudu jua. Kwa hiyo wenyewe walikuwa wanatoa ibada kwa jua, kwa hiyo ikapewa Sunday, lakini baadaye ikapewa Monday. Monday ilikuwa pia ni ibada kwa mwezi ambayo walifuata siku ya pili ya juma wakaenda kuabudu mwezi, lakini baadaye wakaipewa Tuesday ambayo tunaita ni choose Mungu, choose ambayo ilikuwa ni siku ya tatu. Kwa hiyo wakazipangia, wakaziwekea majina. Haleluya.
Amina.
Lakini wakianza siku ile ya kwanza mpaka siku ya saba. Baadaye siku ya saba wakaiwekea Saturday. Nayo kila kitu wakakiwekea, wanaangalia society fulani, wanaiangalia jamii fulani inayoabudu kitu fulani kwa siku ya kwanza, wanaipatia jina hilo. Haleluya.
Amina.
Ndio majina, lakini mwanzoni ilikuwa tunatumia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita. Kwa hiyo katika hii Jumapili ni siku ya kwanza na Jumatatu ni siku ya pili na Jumanne ni siku ya tatu. Alafu tunasema siku ya tatu ambayo ni Jumatatu. Jumapili. Naanza tena. Siku ya kwanza ni Jumapili na siku ya pili ni Jumatatu. Siku ya tatu ni Jumanne, siku ya nne ni Jumatano, siku ya tano ni Alhamisi, siku ya sita ni Ijumaa na siku ya saba ni Jumamosi.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na narudia tena.
Unaweza kurudia tena hapo. Rudia tena vizuri.
Naomba kurudia tena.
Maana hapo ndio muhimu.
Tunasema siku ya kwanza ni Jumapili.
Amina.
Ya, unajua hili komba sio jambo gumu sana. Ni jambo rahisi sana.
Ah, hapana.
Hebu twende rahisi zaidi. Leo wengi wanaabudu, wanasherehekea Pasaka.
Ndio.
Haleluya.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na jamii kubwa inawezekana mpendwa tunayeongea naye anasherehekea Pasaka.
Naam, na ni kweli.
Ndio.
Na anajua ya kwamba leo Yesu amefufuka.
Amefufuka.
Jamani, Bwana asifiwe sana. Biblia leo Yesu amefufuka. Hii ni formula ndogo tu komba. Hahitaji kwenda shule mpaka chuo kikuu. Ni formula ndogo tu.
Ndio.
Tunaona kabisa wengi leo na wamefunga maduka, barabarani hawapo, wanasherekea Pasaka kwamba Yesu amefanya nini?
Ndio. Amefufuka.
Amefufuka. Sasa Biblia inasemaje katika siku Yesu aliyofufuka? Katika kitabu cha Luka sura 24. Biblia inaelezaje? Ili tujue, ili ujue kwamba ninachokisema kiko sawa. Luka sura 24.
Maliza hapo utarudi kule.
Nitarudi huko.
Naam.
Nirudi hapo kwa sababu nisitisha hapo, nirudi hapo.
Wewe changanya kidogo hapo.
Alafu tumalize.
Jumapili moja.
Siku ya kwanza.
Luka sura ya 24.
Haya, katika kitabu cha Luka sura 24.
Naam, naam.
Biblia inasemaje? Luka sura 24 kuanzia fungu la kwanza. Biblia inasemaje?
Biblia inasema hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari.
Inasemaje? Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato yaliyowekwa tayari. Siku ya kwanza ya juma ndiyo Yesu alifufuka.
Ndio.
Ndiyo.
Nauliza swali, leo watu wanasherehekea kwamba Yesu amefanya nini?
Amefufuka.
Na Biblia inasema siku Yesu amefufuka ni siku ya nini?
Siku ya kwanza ya juma
Kwa hiyo siku ya kwanza ya juma ni lini komba?
ni Jumapili.
Jumapili.
Sijui.
Yeah. Ya Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yaani ni formula ndogo tu. Haya, ngoja tena tumrudishe kwenye formula hiyo ili ninapoyasema haya tuyathibitishe kimaandiko.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hebu tuangalie katika Luka sura 23. Katika Luka sura 23, alafu utanisomea Biblia ya Kiswahili cha kisasa. Iko vizuri kabisa.
Naam.
Amina.
Luka sura 23. Biblia inasemaje kuanzia mstari wa 55? Soma mstari wa 53. Biblia inasemaje?
53 Luka ya 23, Biblia inasema akaushusha akauzinga sanda ya kitani akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani ambalo halijalazwa mtu bado ndani yake.
Ndiyo, Biblia inasemaje? Ndiyo. Akaushusha akauzinga sanda ya kitani, akaweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia.
Siku ile ilikuwa ni siku ya maandalio. Siku ile Yesu aliyokufa ilikuwa ni siku ya maandalio. Haleluya.
Amina.
Na Ijumaa tulisherekea au tulipumzika kwamba Yesu amefanya nini? Amekufa. Haleluya.
Amina.
Najua nakomba kama na wewe unasali, tulisema Ijumaa kuu Yesu alikufa.
Naam, Ijumaa Kuu. Ya.
Na Biblia inasema Yesu aliyokufa hiyo siku hiyo ilikuwa ni siku ya maandalio.
Ya maandalio ya Sabato.
Sabato ilikuwa inaanza kuingia.
Okay.
Hebu tusikie Kiswahili cha kisasa kinasemaje. Hebu nisomee kwenye Biblia ya Kiswahili cha kisasa. Habari njema. Kama unayo nyumbani, mpendwa unasikiliza, ifunue alafu uone ili tuthibitishe kwamba Jumapili ni siku ya kwanza ya juma.
Ni siku ya kwanza.
Haleluya. Haya, katika Kiswahili cha Luka sura 23 kuanzia mstari wa 55.
Luka 23
Anza mstari wa 53.
55 mstari wa 53 anasema, kisha akaushusha mwili huo kutoka msalabani,
Anasemaje? Kisha akaushusha mwili huo kutoka msalabani,
akauzungushia sanda ya kitani,
akauzungushia sanda ya kitani,
akauweka katika kaburi lililokuwa limechongwa kwenye mwamba, ambalo halikuwa limetumika.
akaiweka katika kaburi lililokuwa imechongwa kwenye mwamba, ambalo lilikuwa bado halijatumika.
Siku hiyo ilikuwa Ijumaa.
Aha, siku hiyo Yesu aliyokufa ilikuwa ni nini?
Ijumaa.
Ijumaa. Haleluya.
Amina.
Endelea Mungu.
Na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza.
Na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza. Kwa hiyo Ijumaa ni siku ya maandalio ya Sabato, kesho yake ni Sabato.
Amina.
Sasa swali, baada ya Ijumaa siku inayofuata ni lini? Komba.
Baada ya Jumamosi ndio Sabato.
Baada ya Ijumaa inafuata Jumamosi.
Jumamosi.
Na Jumapili tumeiona ni siku ya kwanza ya juma.
Yeah.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Ngoja nirudi kwanza juma sasa. Maana tulitamani kuelewa hiyo. Kwa hiyo hapa tumeshategua kitendawili.
Ndio. Naam, ndio.
Kwa hiyo Jumapili ni siku ya kwanza ya juma
Juma.
Kwa mujibu wa Biblia.
kwa mujibu wa Biblia.
Naam.
Na Jumatatu tunaona ni siku ya pili ya nini? Ya juma.
Ya juma.
Haleluya.
Amina.
Tunaangalia ni siku ya pili, lakini siku Jumanne ni siku ya tatu, na Jumatano ni siku ya nne, na Alhamisi ni siku ya tano, na Ijumaa ni siku ya sita, na Jumamosi ni siku ya saba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa sababu Mungu alianzisha amri hiyo kwa neno hili, ikumbuke. Kwa hiyo inawezekana watu wangeisahau. Hata leo si watu wameisahau.
Ndiyo.
Ukiwaambia watu kila mmoja anasema kila mmoja na sabato yake.